Cha Yona 3:1 mpaka 4. Utasikia Mungu alipomtuma Yona Ninawi, Yona hakukataa eti kwa sababu ni vya siasa. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu hautakuwa na amani wakati wanaoitwa wasomi na wafanyasiasa wanapotunga sheria za ajabu ajabu, kwa sababu wataweka wakati mgumu kwa ajili ya wewe kumwabudu Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu lazima ujiangalie sana namna ya injili ambayo unahubiri. Nimeshakwambia kazi yetu kubwa ni kuongea makosa. Kinachotutenga sisi na Mungu ni makosa. Kinachofanya ghadhabu ya Mungu ije kwa ajili yetu ni makosa. Kitakachotutenganisha milele na Mungu ni makosa. Ndio maana sisi tunatakiwa tuongee makosa ya watu yanayotendwa, kwa sababu ndio njia pekee ya kuwarejesha watu wao kwa Mungu. Tusiwe watumishi wanafiki, tusiwe watumishi wa kuona kila kitu ni sawa. Tutapoteza jamii, tutapoteza watu. Nina uhakika Mungu atakwenda kukutia nguvu na kazi hii hautaiweza bure. Yote ambayo nimesema, usipokuwa na maombi mengi, usipokuwa na ufahamu sahihi wa Mungu, sio ufahamu tu, ufahamu sahihi wa Mungu, haya mambo hautayaweza. Kwa jikite sana kwenye maombi, jikite sana kusoma neno na kujiepusha na dhambi, kwa sababu yote mambo ukiyashughulikia wakati bado hujawa vizuri na Mungu utaumia. Lakini ndo kazi ambayo tumeletewa. Ndio maana takiwa tukae sana kwa Mungu ili tujue nini kinachotufaa sisi kutenda. Kusomea huyu hapa Yona ambao nimempita haraka haraka hapa. Yona sura yake ni ya 3. Yona 3 na mstari wa kwanza mpaka 4. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yona huyo anaenda kuongea na watu. Injili ni kuongea na watu, injili sio kupiga story. Nimeshakwambia kwa injili zetu hizi za story hatutoboi. Injili za story za kujua malaika wangapi wanakuwa wamezunguka kiti cha enzi, kwa kujua Musa wamevukaje bahari ya Shamu, injili za kujua hizi injili hatutoboi. Mimi nakwambia injili ni kuongea uhalisia wa vitu vinavyoendelea. Injili ni kuongea kama unajua vitu ambavyo sasa hivi vinaua watu ni dhambi mbili kubwa. Ndio nikwambia sasa. Dhambi mbili kubwa ndio ambazo zinawatesa watu. Dhambi ya kwanza ni uzinzi. Uzinzi na uasherati. Uzinzi umejigawa kwenye vipengele kadha wa kadha. Kupo huko kuangalia video za ngono kusimu. Wachungaji, mkitaka muamini ninachowaambia, Sunday hii inakuja, Jumapili inakuja, chukueni simu za waumini wote kanisani mkague, muone jinsi zinaa ambavyo inakula Wakristo. Sasa wewe hata kama watu waambie stori za mbinguni wakati bado wanaangalia video za ngono kwenye simu, hiyo mbingu hawataenda. Na hizi ni dhambi ambazo wanazifanya kwa siri, na hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya siri, kwa sababu dhambi ya siri haina msaada, kwa sababu unaficha, kwa sababu ni vya aibu. Wewe imagine mama mtu mzima anajiingiza vidole sehemu yake ya siri. Ni dhambi kubwa zinaua watu, zipo, tunaongea vipo, tunaongea vipo. Mama mtu mzima anajiweka vidole, binti mzima anajiweka vidole sehemu zake za siri. Haya mambo yapo, yanaumiza watu, alafu mtu kama huyo unamwambia kwamba atakwenda mbinguni. Wewe unayaonaje? Baba mtu mzima anaangalia video za ngono hapa kwenye simu hapa. Mtu kama huyo wewe unamwambia kwamba anaenda mbinguni, anaendaje mbinguni huyu mtu? Alafu sisi tukiongea hivi au ongei kwa hekima kweli? Injili sio kuwapiga watu story, yani kuhubiri vizuri Sio kwamba kwenyewe mnaita kwamba kuongea maneno ambayo watu wote watayaelewa. Hapana. Kuongea vizuri ama kuhubiri vizuri ni kuongea maneno ambayo hata kama watu yatawaumiza lakini yatawasaidia. Anasema ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Watu wanaangamia na tamaa ya uzinzi, watu wanaangamia na zinaa. Wachungaji kwa waumini wanaangalia video za ngono, akiona matako makubwa yanapita anashangaa. Mtu kama huyo unamwambia anaenda mbinguni, mpe kwanza kanuni, mwambie hapana, tizama mwanamke kwa mtizamo sahihi. Lakini nyie mna mahubiri makubwa, haleluya, mbinguni kwa Baba, mbinguni. Hata kama akijua taarifa za mbinguni hataenda na dhambi hizo, aendi. Kunena kwa lugha sawa, hata kama ananena kwa lugha lakini bado anaangalia video za ngono. Hata kama ananena kwa lugha ndio, lakini bado ni mzinzi. Hata kama ananena kwa lugha ndio, bado anajiingiza vidole. Ataenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Dhambi ya pili ni ulevi. Ulevi unasumbua wengi na wanaoitwa walokole. Mlevi nao anamwambia anaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Injili ni kuongea uasilia. Injili ni kuongea yani uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea. Ongea vitu wazi pasipo kujali mtu. Unadhani mimi tuna mamangu yuko huku kwenye mitandao huku, wazee wangu wengi wako huku kwenye mitandao, wananiangaliaga. Haya ni maneno ya aibu haya. Mimi niseme nini? Injili ni kuongea, yani ni kuongea ukweli wa kinachoendelea, ni kuongea reality. Watu wanaibiana hela hapa, hawa viongozi wenu wauni wauni hawa. Wewe mtumishi wa Mungu unanyamaza, alafu bado unashirikiana nao. Mbona unajiita mtumishi wa Mungu? Watu wanakufa na dhambi. Tukemee dhambi kwa watu, lakini kama sivyo, haishivyo Mungu wa majeshi, hatutajiepusha na ghadhabu ya Mungu. Kama tutajikita kuambia watu makosa na dhambi zao ili watubu, hatutajiepusha na ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ipo. Ghadhabu ya Mungu ipo. Ole wako mtumishi ambaye umekaa kwenye uwanja wa huduma auambii watu makosa, auambii watu dhambi zao, auambii watu makosa yao. Mungu anakuona. Mungu atakuhukumu kwa sababu amekufanya kuwa kioo, lakini hakuangaza watu. Hakuangaza watu. Mungu atakuhukumu. Tupige kelele wote kwa ujumla, tupaze sauti kwa pamoja, tuambie watu makosa, tuambie watu kutoa mimba ni dhambi, tuambie watu kujiingiza vidole ni dhambi, tuambie watu ulevi ni dhambi, tuambie watu kuangalia video za ngono ni dhambi. Wengine wanasema sio huduma yangu. Huduma yako ni gani wewe? Huduma yako ni gani wewe? Huduma yako ni gani? Huduma yako ni gani wewe? Ambia watu makosa, ambia watu dhambi waache. Dhambi ilifanya Adamu na Mungu watengane. Dhambi itakufanya wewe na Mungu mtengane. Dhambi itafanya wazazi wako na Mungu watengane. Waambie waache, waoneshe hasara ya dhambi. Nataka nikwambie, kwa wokovu wetu wa uholela huu, na kuhakikishia wengi wetu tutahukumiwa. Wengi wetu tutahukumiwa. Yaani kanisani, makanisa ya leo unayaona mpaka kanisa linatia huruma. Unaangalia hata na jicho la mwilini ili uone hata mmoja atakayetoboa mbingu, uoni.
Huoni hata mmoja atakayetoboa mbingu kanisani, mahali patakatifu pamefanywa kuwa mahali pa mchezo na pa kufanyia vitu vya ajabu ajabu. Kanisa limefanywa kuwa eneo la michango na mikwaya ya ajabu ajabu. Kanisa linatakiwa kuwa takatifu, takatifu, lisilo na waa wala kunyanzi, lisilo na uchafu wa aina yoyote. Bora mbaki wawili, lakini mlio na hofu ya Mungu. Bora mbaki mmoja aliye na hofu ya Mungu kuliko kuwa na watu 10 wapagani. Mungu atusaidie sana. Ila kwa kweli hasira ya Mungu itakuwa juu ya watumishi wengi, kwa sababu amekuleta kwa malengo yake, unajifanyia malengo yako. Mungu amekutuma kwa malengo yake, wewe unajifanyia malengo yako. Mungu atakuhukumu. Tusipofanya kazi yake kama alivyotaka, hatutajiepusha na ghadhabu yake. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.